Jua la neema likuangazie mahala popote pale ulipo, mpenzi mtazamaji. Mvua ya baraka ikunyeshee, nayo marashi ya stahamala na subra Mwenyezi Mungu akurashie bila kichwa wala kipimo, huku tukiamini kwamba maadamu uhai tunao na Mwenyezi Mungu huketi katika kiti chake kikuu cha enzi, basi itapambazuka siku ambapo nyota yetu ya jaha itaangaza kwa mwanga mpevu usiozibika hata kwa ungo. Ni mimi wako nguli na galacha wa lugha ashrafu ya Kiswahili, niite Sudisheikh Mungai Kagoiya, na haya hapa ni makala ya Kigoda cha Hekima. Karibu. Ukitaka kufa kifo cha kiajabu kitakacho ushangaza ulimwengu, basi changanya umaskini, umbea, kiburi na ushindani. Utakufa kifo cha kioja kitakacho ushangaza ulimwengu, hata madaktari watafute kilichokusibu wasikione. Wakati mwingi twapambana na jinamizi sawia la umaskini, ila twatumia muda wetu sio kujiendeleza, bali kuwasema wenzetu jinsi walivyogugunwa na ulitima, tukawa wanafiki. Chambilecho vitabu vya kidini tunaviona sana vijiti katika macho ya wenzetu na kusahau kabisa gogo lililo katika macho yetu wenyewe. Tunaisha visigino kwa safari za umbea, tunaisha makalio kwa vikao vya masengenyo. Japo kuna watu wanaoweza kutueleza ni vipi tutende tujiondoe kutoka katika umaskini. Tunakuwa hatuambiliki tukasikia, hatusemezeki tukaelewa, wala hatukanywi tukakanyika. Mpenzi mtazamaji, wakati mwingi twashindana sio kufaulu, bali kwa sababu ya kuwashinda wenzetu wanaofanya kazi sawia na sisi, tukasahau kwamba twaijenga nyumba sawia, mbona twashindania fito? Nimekuwa wako nguli na galacha wa lugha ashrafu ya Kiswahili, niite Sudisheikh Mungai Kagoiya, nikikumbusha kwamba huenda si leo, huenda si kesho, lakini siku yaja tutakapotimiza ndoto zetu na kufikia hatima zetu salama wasalmin. Wasalam.